Wapenzi wa Original East Media, mambo vipi? Natumaini mmemisi sauti wenu Sarah, na leo anaumbea kama wote. Na mnajua Sarah huwa ni mripoti matukio makubwa Instagram, na tukio la leo bwana linamuhusu mwanadada ambaye ni Tanzanian sweetheart, mwanadada anayependwa na wengi, mwanadada anayefuatiliwa na wengi, mwanadada asiyechuja miaka zaidi ya 10 na anaitwa Wema Isaac Sepetu, mtoto wa diplomat, mtoto wa balozi. Basi bwana, kinachoendelea sasa hivi mtandaoni ni kama vile kimenuka kati ya Wema Sepetu na Petiimanwakuache, na hatujajua chanzo kikubwa cha ugomvi wao ni nini. Tukianza pale kwamba Wema Sepetu na Petiimanwakuache wamejuana miaka mingi sana, na Wema na Petit ni kama mtu na mtoto wake. Yaani kuna kipindi kama ulikuwa unafuatilia In My Shoes, Wema Sepetu na Petit walikuwa wanaishi nyumba moja, na Petit amekuwa kwa Wema muda wote mpaka siku alipokutana na Esma. Mind you, Petit na Esma wamekutana kupitia Wema Sepetu. By that time Wema Sepetu alikuwa anamdate Diamond Platnumz. So mpaka Petit anamuoa Esma, Wema ndo alisimamia mchezo mzima, mambo yote, yani amekuwa muda wote Petit amekuwa pembeni yake Wema Sepetu. Yani hata dunia nzima ikimtenga, Petit huwa anaonekana mara kwa mara na Wema Sepetu. But swali lilokuja mtandaoni kwanza lilianza kwamba isi vipi, mbona Wema haonyeshi kujali msiba uliotokea kwa mama yake Petit? Kwa sababu hatuoni akiposti, hatuoni hata akisema pole ama akisema kitu chochote, ni nini kinaendelea? Basi tukasema ngoja tuwafuatilie closely, labda kwa sababu msiba wa mama yake Petit ulikuwa na vitu fulani behind the scene, kwa hiyo hawakutaka kumwaibisha best yao, hivyo basi wakaamua kwamba wasiseme chochote. Kwa hiyo tukawa tunahisi hiyo ndo sababu, kwa sababu Wema na Petit ni watu wa karibu sana. So tukaendelea kufuatilia closely kabisa, lakini kilichotushtukiza bwana wa Mbeya ni kwamba jana usiku tukaamua kuingia kwenye akaunti ya Petit na kusearch jina la Wema Sepetu na kukuta Wema amekuwa blocked. Na tukatoka hapo tukaingia kwenye akaunti ya Wema Sepetu na kusearch jina la Petit, tukakuta Petit amekuwa blocked, yani they block each other. Na hivi karibuni tumekuwa tukimwona Petit akiwa close sana na Aunty Ezekiel. Sasa na Wema pia ni mtu close na Aunty Ezekiel. Sasa hatujui ni nini kinaendelea baina yao, lakini wale wapenzi wa Wema Sepetu, timu Wema Sepetu na wale ambao hata afanyeje watu tunampenda tu, tumesikitishwa kwa sababu tunajua kwamba Wema na Petit ni watu wana bondi, yani sio tu marafiki, ni kama ndugu. Ni nini kinaendelea? Ni nini kimefanya wamegombana? Je, wahisi huu msiba ndio umesababisha ama kukuwa kuna mambo mengine behind the scene? Na of course tunajua kwamba siku mdogo wake Petit yule Tino amefariki, Wema alikuwa wa kwanza kumpa pole Petit. Sasa hiki kipindi cha mama yake mzazi hatujajua ni nini kimeendelea, kwa sababu Wema seems so unbothered na Instagram yake iliendelea kama kawaida na maisha yaliendelea kama kawaida. Je, unahisi kwamba maybe Wema hakwenda msibani, that's why Petit amemind? Na kama hakwenda, Wema alisema kwamba anaumwa sana, ni kitu gani? Na kitu kingine pia ambacho tunaweza tukasema yani tunakuwa tuna guess, maybe probably auntie ameingilia huo uhusiano wao, lakini auntie amekuwa rafiki na Wema on and off, ila Petiiman amekuwa rafiki wa wote muda wote. So ni kitu gani? Na ikumbuke juzi kati Petiiman alifungua saloni yake ya Rasta, Wema alikuwa wa kwanza kwenda pale kumsupport. So ni what's going on? Kwa kweli ni maswali ambayo hayana majibu. Wewe mdau, kama unajua kwamba ni nini kimetokea baina ya Wema Sepetu na Petit, please comment down below tuambie imekuwaje wameblokiana, kwa sababu Wema na Petit ni kama ndugu. Ni nini kinaendelea? Na je, zile skendo za kwamba Wema atakuwa pia labda anaingilia mahusiano ya Petiimanwakuache, inaweza ikawa ndio sababu, hatujui, ama ni huu msiba, hatujui. Please comment down below ama fuatilia kiundani, tuletee DM ili tuje tuiripoti kama yote kwamba ni nini kimetokea baina ya Wema Sepetu na Petiimanwakuache ambao wamejuana na wamependana zaidi ya miaka 15 hivi sasa. Mpaka wakati mwingine, sisi the Original Media, please hit subscribe button, notification bell na uendelee kuwa hapa hapa kwa umbea kama wote. Bye bye.